Fan base ambayo tuko nayo Zanzibar, kwa mazingira ya miundombinu yenyewe ya Zanzibar, tunaamini kabisa tutakuwa sehemu salama kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo ambalo ni kuelekea kwenye hatua ya makundi. Mara nyingi huwa tunaipa mizania sawa michezo yote ambayo tunacheza, lakini kiuhalisia kuna utofauti pindi ambapo inakuja baadhi ya michezo. Kuna michezo ambayo inahusisha, kwa mfano ligi ya mabingwa ni michezo ambayo huwa ina vibe tofauti, ina mapokeo tofauti kwa sababu ya ukubwa wake wa michuano husika, lakini kuna mchezo ambao pia unahusisha watani. Tunajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni mkubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So kitu ambacho huwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba watu wako kwenye utimamu mzuri wa kimwili, kitu ambacho kinafanywa na technical bench kwa maana ya coach Gamondi pamoja na wenzake, lakini sisi huwa tunaongeza kwa kuwa motivate wachezaji jinsi ya kuzungumza nao na kuona umuhimu wa mchezo husika ambao unakuwa mbele yetu na jinsi ambavyo wanaweza wakatekeleza majukumu yao. Hatuwezi kuwafundisha wachezaji kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kuhakikisha tunawafanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho wao wako nacho ili kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea. So kwa kundi ambalo tuko nalo, ubora wao uwanjani, kwa ubora wao nje ya uwanja, sisi tuna vitu kidogo sana ambavyo huwa tunaviongeza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa focused vizuri na mchezo na mwisho wa siku kwenda kupata matokeo. So tuna sehemu ya kuzungumza nao kisaikolojia kuhakikisha kwamba wako vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaenda kutekeleza majukumu yao kwenye michezo yote, sio muhimu tu au mikubwa ambayo wanazungumzia, lakini kwenye michezo yote huwa tunahakikisha kwamba wanakuwa vizuri.
Walter Harrison huyo akizungumza kuelekea katika mechi yao inayofuata, lakini nikukumbushe maelekezo yamezingatiwa zaidi. Wiki ya Bongo Flava tunapiga Bongo Flava kupitia Crown FM 92.1, lakini tunatazamika, watu wanatutazama kwa umakini wa hali ya juu kabisa kupitia Crown TV chaneli 415. Tunazungumzia zaidi Bongo Flava na makuzi yake mpaka kufikia leo. Kilele ni Septemba 20. Kilele ni Septemba 20 siku ya Ijumaa, na nahodha wetu official kama inavyotambulika King Kiba atatoa EP ambayo ina ngoma mpya kabisa ya Bongo Flava kwa asilimia 100.
20.
Hivyo fanya kusikiliza Crown FM ukizingatia namba zaidi ambayo ni ya kimkakati 92.1, lakini pia ukiwa unatazama zaidi kupitia kisimbusi cha Azam namba 415.
15.
Usisahau kuendelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii zaidi. Tunakwambia hapa ni nyumbani, imewashika kweli kweli.
Na wameshikika.
Wameshikika.
Jeff, Young Africans kuchagua kupeleka mchezo wao visiwani Zanzibar, nadhani inaweza ikawa na faida kwao, lakini pia wamewakumbuka mashabiki wao ambao wapo Zanzibar.
Of course ni nzuri kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, na mi muda mrefu sana nimekuwa naamini kwamba katika moja ya vitu ambavyo vilipaswa kuwa vitu vya muungano kwenye yale masuala ambayo ni ya muungano, football ilipaswa kuwepo, in the sense kwamba tulipaswa kuwa na ligi kabisa ya ambayo ina timu za Zanzibar, yani ligi kuu mathalan, labda kwa mfano kama ilivyo sasa hivi tungekuwa na timu 15 za bara, 5 za Zanzibar, ama 10 za bara, 10 za huku. It would be a very interesting league. Na
Ligi tofauti au kwenye hii ligi kuu.
sio ligi tofauti, kwenye hii ligi kuu ya Tanzania tulionayo, lakini haikuwa hivyo.
Okay.
I believe huu mjadala utakuja ku make sense someday, maybe sio katika generation hii, lakini someday it will, kwa sababu hivi ndio viashiria vyake. Timu kama Yanga kwenda kucheza game za kimataifa huko, lakini zaidi ya hapo mimi kwa muda mrefu naamini kwamba ushiriki wa vilabu vya Zanzibar as things stand kwenye michuano ya CAF unakuwa kama hauna faida, kwa sababu always kwenye raundi ya kwanza pale wanatolewa. Kwa hiyo the more timu hizi Simba, Yanga, Azam wanavyopeleka mechi zao sasa za kimataifa kule, nadhani ile hamu ya Wazanzibari kutaka kuliona hili consistently itakuwa kubwa zaidi, and of course faida za muda mrefu naziona ni hizo. Siwezi kusema kwamba kuna fedha labda ambazo wanaweza wakazipata. Of course ni muhimu kutangaza utalii wa Zanzibar, lakini utalii wa Zanzibar unatangazwa kila siku kwa njia tofauti, so there's not a big deal of a difference au significant difference ambayo unaweza ukaiona kwa sababu mchezo mmoja umepelekwa huko. Lakini kama the same way tunaona labda timu kama Swansea, Cardiff wanashiriki kwenye English Premier League, is the same way mimi naamini timu za Zanzibar zingeweza kushiriki ligi ya huku, hivyo zingekuwa na purpose zaidi hata matajiri wa kule kuinvest kwenye football yao na kuipa purpose ya kuexist football ya Zanzibar kuliko hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo let's hope mechi zaidi zitapelekwa huko, sio Yanga tu, hata timu yetu ya taifa kwa mfano mathalan, kuna michuano ya CHAN inakuja mwakani.
Yeah.
I hope kuna mechi zitapelekwa huko kwa sababu all in all ni sehemu ya Tanzania na tunahitaji.
Lakini kombe la Muungano limerejeshwa, nadhani linaongeza kitu.
Yes, shida ni kwamba bado kombe la Muungano halina ukubwa huo. Yaani kombe la Muungano linafanyika almost kama kombe la Mapinduzi tu vile vile, lakini kama timu za kule zinashiriki kabisa ligi hapa, purpose ingekuwa kubwa kuliko ilivyo hali ya sasa hivi ya kombe la Muungano, kwa sababu kombe la Muungano inawezekana labda mtu kama wewe Sara unaweza ukawa hukumbuki, lakini liliwahi kuwepo miaka hiyo, na lilivyorudi sasa hivi halijarudi katika njia yoyote ambayo inaweza kuleta mabadiliko labda kwenye football ya Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna kitu kingine kikubwa zaidi kinaweza kuhakikisha kwamba Zanzibar wana ushiriki kikamilifu consistently all year round, kuna potential kubwa sana ya mpira Zanzibar ambayo naamini kama taifa tunakuwa hatufaidiki nayo bado.
Yeah. Na Hans Rafael, hebu tuzungumze ukweli wenyewe wa kitaalam. CBE tuliwaona kwenye mechi ya kwanza kule nyumbani kwao, licha kwamba walifungwa magoli machache, lakini kwa ule ushindani walioutoa Yanga, hata wangepeleka mechi hata kama ni Pemba, kuna kitu cha tofauti tunaweza tukakiona kutoka kwa CBE kwenye mechi ambayo itachezwa Zanzibar.
Nadhani tunatakiwa kuheshimu mpira wa miguu kwa sababu nao waliwatazama Yanga, waliamini kwamba Yanga ni timu nzuri, lakini inawezekana hawakuijua vizuri mpaka pale ambapo wamekutana nayo na wameona testi jinsi ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana nao mechi ya pili wakataka ku prove watu wrong kwamba inawezekana. Na hii scenario imewahi kutokea kipindi cha nyuma kidogo. Yani Simba alienda away dhidi ya Jwaneng Galaxy akapata matokeo mazuri, and then akaja nyumbani akabweteka, akajikuta anatolewa, kama unakumbuka, dhidi ya Jwaneng au dhidi ya UD Songo.
Ndio.
Watu wanakumbuka. Ni mechi ambazo watu walikuwa wanaona tayari zimeisha, lakini mwisho wa siku opponents wanakuja nyumbani kwako wanaweka matokeo ambayo wewe mwenyewe unatarajia, afu unajikuta nje ya mashindano. Kwa hiyo tunatakiwa kuheshimu mpira wa miguu, na ndio maana ikaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Yani wale wote ni mabingwa kwa sababu wale ni mabingwa wa ligi ya Ethiopia na wote tunajua mpira wao jinsi ulivyokuwa.
Hawajaingia bahati mbaya hawa.
Na ukitazama kikosi cha CBE wana wachezaji kama wanne ambao technically ni wazuri sana. Ukimtazama mtu kama Addis Gidey, first half alitakiwa hata kufunga goli mbili, lakini kwa bahati mbaya naye hakuwa clinical enough kwa chance ambazo zilipatikana. And then ukimwangalia mtu kama Simon Peter kwenye midfield, Bashir Umar pia ukimtazama mtu kama Amakwa yule Mghana, unaona kabisa ni viungo wao ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuficha mali, lakini kwa bahati mbaya Yanga walikuwa ni superior kwao, na inawezekana Yanga wangeweza kuscore magoli mengi, lakini haikutokea.
Yeah.
Mechi iliisha 1-0. Kwa hiyo mechi bado ni mbichi. Creativity ya Yanga kuipeleka hii mechi Zanzibar ni creativity kubwa sana. Lazima tuwasifie kwa hichi ambacho wamekifanya. Unajua unatazama upepo uko wapi. Watanzania wengi inawezekana wanaamini hii mechi imeisha, na inawezekana unatakiwa kutumia nguvu mara tatu kujaza uwanja wa Mkapa watu kwenda kuitazama CBE hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa sababu tayari pengine mashabiki wameridhika kidogo.
Yani wanaona kama hii mechi tayari, yani hawa tulicreate nafasi nyingi, hawa tunapiga nyingi hawa. Kwa hiyo inawezekana watu wengi sana wakabaki nyumbani kutazama kwenye TV. Yanga walichokiona, kuna fursa ya pili, kuna New Amaan Complex, uwanja ambao unabeba zaidi ya mashabiki 30,000. Wazanzibar wengi sana wanapenda mpira, na ukitaja chimbuko la Yanga lazima utamtaja Mheshimiwa Karume, ambaye yani huwezi kuitaja Yanga pasipo kumtaja Karume. Kwa hiyo unaweza ukatazama chimbuko la Yanga pia linashabiana na Wazanzibari. Wazanzibari wengi sana wanaipenda Yanga.
Na tujiulize mara ya mwisho kuiona Yanga full mkoko ni lini? Kwa sababu hilo kombe la Mapinduzi Yanga hawakupeleka kikosi cha kwanza, wanapeleka vijana wengi.
Wanapeleka vijana kule.
Kombe la Muungano Yanga pia hawakuwepo. Kwa hiyo Wazanzibar wengi hawakupata nafasi ya kuitazama Yanga live, lakini unavyowapelekea mechi ya Champions League, kwanza umewaheshimisha, lakini wana njaa kubwa sana ya kuiona timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo unatarajia ule uwanja zaidi ya mashabiki 30,000 watakuwa uwanjani kuweza kuitazama mechi. Kwanza utakuwa na advantage kwa maana atmosphere, utakuwa na mashabiki wengi sana ambao wanaweza wakashangilia kwa maana ya Yanga. Ina maana CBE watakuwa na wakati mgumu sana kuweza kuendo ile pressure ambayo itakuwa inawekwa na mashabiki. Lakini pia angalia kwa upande wa income, Yanga wanakwenda kugenerate pesa nyingi sana kwa sababu hao mashabiki hawaingii bure, au mashabiki watakuwa wanalipa kiingilio na Yanga ndo mwenyeji. Kwa hiyo Yanga pia ataondoka na pesa pengine kuliko hata ambavyo mechi angeipeleka pale kwa Mkapa. Kwa hiyo department ya tuseme ya habari kama ndo wame create au viongozi wa Yanga kina Engineer Hersi kama ndo wameona hii idea ndo nzuri, ni idea nzuri sana kwa upande wao na inakwenda kuwa favor kwa namna moja ama nyingine.
Meneja wa wananchi Young Africans Walter Harrison amefunguka mengi zaidi yanayoendelea kunako kikosi cha wananchi Young Africans na ameweka wazi nini hasa kimewapelekea wao kama Yanga kuipeleka mechi ya marudiano kunako ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE kunako uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar. Na Walter Harrison amefunguka mengi zaidi na kuzungumza nini hasa wanakitaka katika huo mchezo dhidi ya CBE, na malengo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi mara baada ya kutoka na ushindi wa goli 1-0 wakiwa katika ardhi ya ugenini huko Ethiopia dhidi ya CBE. Mambo mazuri yanaendelea kwa upande wa Young Africans, maandalizi yao yako vizuri kuelekea mchezo dhidi yao na CBE wa marudiano. Kubwa zaidi amezungumza kuhusiana na mazingira ambayo yako visiwani Zanzibar itakuwa salama kwa upande wao na rafiki kwa upande wao kunako mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na ameeleza namna ambavyo kikosi kinaandaliwa vyema na kuhakikisha kwamba kinakuwa fiti na imara, kikimhusisha kocha Miguel Gamondi pamoja na benchi zima la ufundi, na ameweka wazi kwamba kuna aina ya mechi ambazo zinakuja kwa tofauti tofauti, akizungumza kuhusiana na mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, na ameweka wazi kwa upande wake kwamba kutokana na hizo mechi ambazo zinaweza kuchezwa na utofauti wake ndio kitu ambacho kimewashawishi wao kuweza kupeleka mchezo kunako visiwani Zanzibar huko kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema na kutinga katika hatua ya makundi wakiwa na advantage ya goli moja ambalo walipata katika ardhi ya ugenini kwa upande wao kama Young Africans. Mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Yanga. Utujuze na unaona ni sahihi katika mchezo wa Yanga kuweza kupelekwa visiwani Zanzibar wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano, utatuambia. Na kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante, mimi tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.